Kutoka kwenye Iftar hapa Furaha FM tuko na msanii ambaye anaongoza kwa kuwa na hit song nyingi
Mashehe,
Naam.
na msanii ambaye anapendwa sana na walembo, si mwingine ni Platform.
Swadakta, swadakta, swadakta.
Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Hayali.
Kheri sheikh.
wafanyakazi wa Furaha wote wawe tayari, wafanyakazi wa Furaha,
Bwana, leo imekuwa ni siku special sana na hatukutarajia kama tutakutana hapa.
Yeah.
Tumekuja kupata iftari hapa ya Furaha FM na Furaha
Kabisa. Yeah.
viongozi wa BAKWATA makao makuu,
mwenyewe anaona amezungumza mengi sana.
Yeah.
Tupate neno lolote kutoka kwako juu ya iftari ya leo.
viongozi wa BAKWATA makao makuu, tafadhali.
Kwanza ni mara yangu ya kwanza naionaga tu mialiko juu kwa juu kwa shwa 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 imepita.
Yeah.
Kwa hiyo nilipopata mwaliko wa iftari hapa Furaha FM nilijisikia vizuri kwa sababu sijawahi kupata mwaliko sehemu yoyote, hususan kwenye radio au kampuni tofauti tofauti, unaelewa.
Wafanyakazi wa Furaha tujiandae, tujiandae chap chap, tuwe tayari, nikiwaita muweze kufika hapa mbele kwa pamoja.
Kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza na nimejifeel vizuri na nimejiona mwanafamilia wa Furaha FM, na lakini Furaha ni watu ambao wanamsupport platform every day.
Chap chap, Mufti ana dharura kidogo. Haya, wafanyakazi wa Furaha, naomba tuje chap chap.
Ukiangalia walivyoenda kufanya jambo lao
Furaha chap chap,
Jambo lao Zanzibar.
Zanzibar, nilikuwa nao, kwa hiyo mwitikio nimeuitikia.
kumbukumbu tosha hii.
Yeah.
Tunafahamu huu mfungo umekuwa ni mfungo wa baraka pia.
Furaha,
Kabisa.
Wasanii wengi mmeamua kutuliza mambo yenu yote
sichelewe jamani, tuje chap chap.
Ndio.
kwa ajili ya kuupisha huu mfungo.
Tuna viongozi
Ndio.
Kwako imekuengage kwenye kiasi gani ya imani?
wamesafiri kutoka Zanzibar, naomba kutoka Furaha tujiandae.
Yeah.
Baada ya hapo tutakaribisha baba harusi.
Tunafahamu Waislamu wengi wana imani na Platform, mtoto wa Kiislamu.
Yeah.
Kiimani imekuengage kiasi gani?
Kama ulivyoona kwamba sikuweza kutoa kazi yoyote, lakini sikuweza kufanya show yoyote.
Furaha, tusimame hapa vizuri wote.
Ni wakati ambao sio kwamba ni kwa sababu ya hii Ramadhani, lakini huwa tunafanya ibada, lakini mwaka huu tumezidisha ibada kwa sababu, au mwezi huu tumezidisha ibada kwa sababu ni mwezi ambao unakuja mara moja kwa mwaka, so unaelewa.
Kama tukuja wote basi wawe wawakilishi, eneo ni dogo. Tusubiri kidogo wengine, tusubiri kidogo, mtapanda. Tutapanda wote, tutapanda. Tumalize hapa. Wengine hamtaonekana.
Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuomba majambo yako, kulia shida zako kwa Mwenyezi Mungu kwa mara moja kwa mwaka ni jambo la heri.
Hamtaonekana. Tupate picha hawa kwanza. Tushuke upande wa pili. Wengine tumalizie, maana wako wengi kweli kweli.
Kwa hiyo niliamua kustop vitu vyote, kuheshimu mwezi mtukufu upite, then vitu vingine viendelee.
Tokeni kule. Wengine tumalizie chap chap, tuje.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye mfungo na nadhani Jumatano tunaua, tunamaliza jungu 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 jungu.
Jumatano tunamaliza jungu la mwisho. Okay, tuzungumzie hili ambalo linaendelea sasa hivi Platform.
Yeah.
Japokuwa tupo kwenye mfungo lakini kuna mambo yanaendelea taratibu,
Chap chap.
Heka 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 heka.
heka heka zinaendelea. Mimi nilikuwa nataka nifahamu pia comment kadhaa kutoka kwako kwenye mambo kadhaa ambayo
Picha.
Yeah, yeah.
yanaendelea ndugu yangu. Jambo kubwa ni ambayo inaandaliwa juu ya Harmonize na ndugu yetu Hassan Mwakinyo.
Asante ndugu zetu kutoka Zanzibar.
Mtanga mwenzangu.
Wewe ni ndio nilikuwa nataka niende huko. Tunafahamu kabisa Mwakinyo ni nyumbani na Harmonize ni kakako kwenye muziki.
Yeah. Yeah.
Hapo unampa nani kula yako?
Wakimaliza ndugu zetu kutoka Zanzibar, mtapata mtakwenda waongoze.
Kula ya Platform kwenye hili pambano nadhani tumeambiwa
Okay. So mi nampa jeshi kwa sababu nataka mchallenge Mwakinyo kwa sababu Mwakinyo ana always inajulikana yeye ni bingwa.
Naomba niwakaribishe wachungaji, maaskofu na wengine, karibuni sana.
Shila, kwa hiyo mimi nampa jeshi nione karata yangu ni sahihi au vipi.
imeenda sahihi.
Chap chap tu.
Kwa hiyo bwana Konde ukiniangusha ujue umeuangusha umma wa Kiislamu pia.
Na viongozi wa vyombo vya habari
Sawa, ahadi ambayo Konde
Yeah.
mbalimbali kama wapo, wawakilishi.
ameitoa ya kusema kwamba yeye Mwakinyo aende tu kumpiga, anaenda kumuua ili atoe sadaka kwa watu ambao wenye matatizo ya kansa.
Tunamaliza hapo, tunaenda kukata keki na viongozi mufti.
Hivi kweli Konde anachokisema anaenda kumuua Mwakinyo kweli ndugu yangu Platform?
Kula yangu nampa Konde lakini kuumwa Mwakinyo haiwezekani.
Jamani, picha ni nyingi na mambo ni mengi.
Platform, jana tumeona kuna tuzo TMA
Sio naomba ongozana na mufti ukate hiyo keki mara moja,
Yeah.
wamezitambulisha rasmi kwamba mwaka huu zitakuwepo tena.
tumruhusu mufti aende tafadhali.
Yeah.
Keki yetu iko hapo tu.
Natamani kusikia kauli kutoka kwako, TMA ya mwaka huu vipi, umejipanga vipi na mwaka
Yeah.
Ukata, hatulishi keki, ni kukata tu.
uliopita ilikuwaje?
Kwanza ni hatua kubwa, tuipongeze serikali na baraza letu la sanaa.
Ni kukata tu.
Wamefanya jambo kubwa, lakini pia ni partnership nzuri kati ya MTV na BT.
Hatulishi keki.
Kwa ni hatua kubwa kwa industry ya Bongo Flava, lakini pia katika upande wetu wa tuzo nadhani zitakuwa ni tuzo za kwanza Afrika kuparticipate hizo partnership MTV na BT, so unaelewa.
Hatutaki mshahara keki, tutakata tu. Baada hapo tutakwenda kumruhusu mufti, lakini sisi wengine tutaendelea kuwepo.
Kwa hiyo big shout out kwa serikali au baraza letu la sanaa, wanaitendea vizuri sanaa yetu, yani wanaitendea haki vizuri sana.
Sisi wengine tutaendelea kuwepo.
Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo zuri, lakini pia nadhani itafungua milango kwa industry yetu ya muziki.
Yeah.
Nyingine
Okay.
Yeah.
hivi, ile kauli ya kusema kwamba lazima kwanza msanii aende akajipendekeze category ambayo anataka
Sio, unaposindikiza mufti tafadhali.
Yeah.
ili akae kwenye tuzo kwa categorize.
Yeah.
Kwa ni sawa ama kama kuna kitu haiko sawa hivi?
Mufti tutamruhusu na viongozi wa BAKWATA
Nadhani ulimwenguni inafanyika hivyo.
Iko hivyo
wa taifa na wa
Ushaelewa,
dunia nzima.
mkoa tutawaruhusu.
yeah, dunia nzima inafanyika hivyo, lakini pia wao watapendekeza, lakini pia watatoa nafasi kwamba bwana, kama kuna kipengele ambacho unakiona una fit kukaa na kushindana, unaruhusiwa kujichagulia, kwa sababu wanaweza wakakuchagulia kipengele ambacho kwako unaona mbona kama amenionea.
Sisi tutaendelea kuwepo hapa. Mambo ndo kwanza yanaanza.
That's why ameweka hiyo nafasi.
Tulimpa nafasi kiongozi wa dini mmoja
Kwa hiyo mimi naona ni sawa kabisa. Yeah.
Platform, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah.
wa kanisa,
Last project ambayo alitoa Abigail Chams, umehusika wewe
Yeah. Yeah.
jina nitapata
mle kama Video King.
Yeah.
Na baada ya video yenu kuonekana bwana, kuna story nyingi mitandaoni,
baadaye, kuna wimbo ni
Yeah.
wengine wakiwahusisha kwamba kuna namna
nabii kiboko ya wachawi.
Yeah.
Platform sio mtu wa kuweka mahusiano yake wazi,
Na kazi na wewe baadaye,
Yeah.
kuna namna Platform na Abby
usiondoke. Kuna sehemu
Yeah.
Chams wanashuka chini chini.
inatusumbua sumbua, kwa utatusaidia
Hili lina ukweli?
Halina ukweli wowote.
kidogo,
Abi alinicheki kama msanii mwenzie, lakini aliniomba kwamba bwana, nina video yangu ya milele nataka kufanya na wewe, Kwa hiyo kama uko willing kufanya nitafurahi.
utatusaidia.
Kwa hiyo na mimi nilipokea kwa sababu niliamini ni sehemu ya kusapotiana
kutukomeshea maneno yetu.
Okay.
sisi kama wasanii. Yeah, kwa hiyo
Muona kaka yangu, ndugu yangu
Kuna wasanii wengi sana hapa Bongo platform.
yeye ndo
Unahisi kwa nini alikuchoose wewe?
takupa nafasi
nadhani kuna kitu ambacho yeye alikuwa anakitarget na kwa hilo nadhani tumewin kwa sababu wimbo umeshtua watu, video imeshtua watu na kiukweli I'm so excited.
uongee na jambo letu pia.
Ushaelewa? Kwa hiyo ilipokelewa kwa ukubwa sana. Nadhani hilo lilikuwa lengo lake pia.
Giant nakuomba,
Okay.
Yeah.
Kama msanii mwenzio ambaye mmeshirikiana bwana, kukawa stories za kwamba
Giant nakuomba,
Yeah.
watoto ambao wanasema hawajui kupika ugali, design kama wanazingua hivi.
Yeah. Yeah.
Unakuwaje mtoto ambaye anafanya muziki hapo unasema hujui kupika ugali? Unahisi kwamba Marioo alikosea kusema vile?
Inategemea na mazingira ambayo umelelewa. Sio kila mwanamke atajua kupika kwa sababu sidhani kama wale wameishi sana hapa Bongo na hata kacha ambayo amekuja kukutana nayo sidhani kwamba alikutana nayo tokea utotoni. So, kwa hiyo kwa hilo simlaumu na inawezekana kweli hajui kupika ugali, lakini vitu vingine inawezekana anaweza kuvipika. Kwa hiyo nadhani sawa kuongea ule ukweli kuliko angeficha alafu siku tunamwambia bwana mtupikie ugali alafu ikaonekana miayusho.
La kwangu la mwisho.
Yeah.
Kipindi mna shoot video bwana, kuna kuaga na vitu vingi kule location.
Moment, yeah. Yeah.
Kuna moment ambazo wewe mwenyewe una feel sometimes.
Yeah.
Unaona kwamba da, mbona kama huyu mtoto angekuwa mtu wangu ingekuwa good.
Yeah.
Kuna namna ulifikiria hilo mkiwa mna shoot video hiyo?
Sikuweza kufikiria kwa sababu pia family ilikuwepo pale, kwa hiyo ilikuwa hard pia kusema kwamba weke feeling nyingine kwa sababu family pia inaangalia, so unaelewa.
kwa jina irudie ile kuwepo.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye kazi na tumefanya kazi.
Nino.
Okay.
Yeah.
Basi sisi tukushukuru.
Shukrani.
Shukrani pia man.
Poa.
Okay.
Oya, ndugu yangu mimi.